Mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Funika macho yako nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba, nakushukuru tena kwa wakati mwingine na masaa ya kusimama mbele ya watakatifu wako. Sema na kila mtu aliyeko hapa. Mimi ni mjumbe wako, e Bwana. Tumia kinywa changu. Roho Mtakatifu, sema na kila mtu. Katika jina la Yesu tunakualika. Tunapinga nguvu za adui shetani zinazofanya watu wasielewe neno, zipate kushindwa wakati huu. Kupitia jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wangu mchana wa leo unasema usilipize kisasi. Usilipize kisasi. Hata kama yuko mtu alikufanyia vibaya, usilipize kisasi. Narudia tena. Wewe ambaye uko hapa una safari ya kwenda mbinguni, umeokoka, unampenda Yesu, usilipize kisasi. Maana Bwana amesema kisasi ni juu yake.
Yes.
Yeye ndiye analipa kisasi. Wewe huna haja ya kulipiza kisasi kwa mtu yeyote, hata kama amekufanyia vibaya. Ndilo neno la Mungu. Unajua, tunaposema safari ya mbinguni, njia ya mbinguni ni nyembamba, tofauti na unavyoweza ukafikiri. Wembamba wa njia hii ni pale unapoumizwa, alafu neno la Mungu linasema samehe. Ni pale unapoonewa, unapofanyiwa mambo mabaya, lakini neno linasema achilia. Ndio wembamba wa safari ya kwenda mbinguni. Na kila aliye na safari ya kwenda mbinguni lazima ajae msamaha. Kujaa msamaha ni roho ya Mungu. Kulipiza kisasi sio roho ya Mungu. Msamaha ni mapenzi ya Mungu. Kulipiza kisasi sio mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Huyu Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Alipitia vipindi vigumu. Alipouzwa na ndugu zake akaenda Misri, nchi ambayo sio ya kwao. Alipofika Misri akawekwa ndani kwa kesi ya kusingiziwa. Lakini waliosababisha mpaka aende Misri ni hawa ndugu zake wamemuuza. Aliposingiziwa akafungwa akakaa gerezani. Akiwa gerezani, Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Akaona jitambulishe, akaambia, ninyi ndugu zangu, mimi ndiye yule Yusufu mliyemuuza. Pia sema wale ndugu zake walitetemeka kwa sababu hawakujua kwamba ndiye Yusufu ambaye walimuuza, maana walijua kwamba amepotea, atakuwa amekufa. Kumbe Mungu amemtunza.
Yeah.
Haleluya.
Yes.
Haijalishi mambo utakayopitia, Mungu ni mwaminifu juu yako. Anapojitambulisha ndugu zake wanatetemeka, hofu imewapata. Wazo lao wanasema lazima huyu mtu atatulipiza kisasi. Kwa sababu mara kwanza aliwajaribisha, akaambia nitawatia ndani maana ninyi ni wapelelezi. Lakini wakati huo anawajaribu tu, wao hawajatambua kwamba ndiye ndugu yao. Sasa kile kitendo cha kujitambulisha kwao, wale ndugu zake wakatetemeka. Ndipo anaposema maneno haya, anasema nanyi kweli mlikusudia mabaya. Wakati mnaniuza Mlikusudia mabaya, mlitaka nife, mlitaka nipotee. Anasema lakini Mungu yeye alikusudia mema. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanaweza kukusudia mabaya juu ya maisha yako, lakini ukiokoka Mungu ana mambo mema kwa ajili yako.
Yes. Amen. Amen.
Haijalishi watu wanapanga nini juu ya maisha yako, madamu umeokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu, usijali vita vya kibinadamu. Yuko Mungu anayetupigania usiku na mchana, na ndiyo maana hatupaswi katika vita vya kiroho kutumia akili zetu, kwa sababu Mungu wetu anaitwa Bwana wa vita.
Yes.
Anasema, anawaambia wana wa Israeli, anasema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Anasema ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema ili kuliokoa hii taifa kubwa. Anasema msiogope, nitawalisha ninyi na watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao walitaka afe, wao walitaka potelee mali, lakini yeye anawalipa mema. Anaambia nitawalisha ninyi na watoto wenu. Maana yake mimi sio mtu wa kulipiza visasi, nimeisha wasamehe. Japo ninyi mlikusudia mema mabaya, lakini Mungu wa mbinguni amekusudia mema.
Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu uliyeko hapa, Bwana aliyekuumba, Bwana aliyekuweka amekusudia mema juu ya maisha yako.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Sikiliza nikwambie, usimwache Yesu kwa sababu ya mambo magumu. Hata kama unapita kwenye shida, zisikufanye ukamwacha Yesu. Haleluya. Kuna watu wanamwacha Yesu wanapokutana na majaribu, wanapokutana na mambo magumu, wanakosa tumaini, wanarudi nyuma, wanaacha njia, wanaacha wokovu, wanaacha Yesu. Lakini ujumbe wangu mchana wa leo, wewe unayesikia mahali hapa, usimwache Yesu hata kama unapita kwenye magumu, unapita kwenye majaribu, unapita kwenye vita, Mungu wetu yu hai, yeye atakupigania, ana mpango na maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya! Sikiliza nikwambie, Mungu huruhusu majaribu, lakini yeye sio chanzo cha majaribu. Nisikilize tena, Mungu anaruhusu majaribu kwa watu wake, lakini yeye sio chanzo cha majaribu. Shetani ndiye chanzo cha majaribu yote. Haleluya! Kwa kama Mungu hajaruhusu majaribu, huwezi kujaribiwa. Kwa ukikuta jaribu limekuja kwenye maisha yako, maana yake Mungu ameliruhusu kwa makusudi. Hakuna kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako kwa bahati mbaya, kwa sababu ni Mungu anayejua yaliyopita, anajua yaliyopo, anajua yanayokuja. Hakuna kinachotokea kwenye maisha yako Mungu hana taarifa.
Ndio.
Chochote unachopitia, chochote unachokutana nacho, Mungu anazo taarifa. Kwa nini anaruhusu majaribu juu ya watu wake? Haleluya! Sikiliza, Mungu ana tabia moja, anazungumza mambo ya mbele, analeta mwanzo. Haleluya! Alafu hapa katikati anakuficha, hakuambii vitu utakavyokutana navyo. Jina la Bwana libarikiwe. Anaweza kusema lakini hatutaingia mbinguni kilelema. Lazima tupitie majaribu, lazima tupitie vikwazo, lazima tushinde ndipo tuingie mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ndiye chanzo cha majaribu yote, na lengo la majaribu Ni mtu wa Mungu amwache Mungu, aache njia ya wokovu, aache Yesu. Ndiye lengo la shetani kuleta majaribu juu ya watu wa Mungu. Haleluya! Lakini neno la Mungu linasema hatujajaribiwa kupita kiasi. Manake Mungu ametupa imani. Hii imani tulionayo inatosha kabisa kukuwezesha wewe kupita kila jaribu hata likija. Haleluya! Kwa ukikuta mtu ameokoka anarudi nyuma kwa sababu ya majaribu, ni yeye ameamua. Haleluya! Ni yeye ameamua. Ni legelege, ni mdhaifu wa imani. Ndio maana neno la Mungu asema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Katika Bwana hakuna jaribu ambalo hautalishinda. Hakuna vita vitakavyopigana na wewe ukashindwa, maana Mungu anajua unaweza. Kila jaribu linapokuja, Mungu anajua unaweza, unazo nguvu. Haleluya! Amekupa roho wake, amekupa neno lake. Haleluya! Hivi vitu ni silaha kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Majaribu hayajaji hivi hivi. Ukikuta unapita kwenye majaribu, liko kusudi la Mungu. Kila kitu unachopitia kibaya, ndani yake kuna kusudi la Mungu. Yusufu wakati anauzwa na ndugu zake, lilikuwa ni jaribu kwake, lakini kumbe kusudi la Mungu anataka Yusufu akawa waziri katika nchi ya Misri, sio katika nchi ya kwao. Atatumia njia gani? Anatumia njia ambayo Yusufu kwake sio rahisi kuelewa. Tuko pamoja? Mungu ana mambo ya ajabu, na mambo ya Mungu huwezi kuyafikiri ukayaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza karuhusu mabaya hayo hayo, lakini ndani yake ndimo ulimo wokovu, ndani yake ndimo zilimo baraka, ndani yake ndimo ulimo uweza wake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukipita kwenye shida, lazima ujipange, ujue hiki ninachopitia Mungu alikiona, lazima kuna sababu, kuna kitu Mungu anataka nijifunze, kuna kusudi lake. Hawezi kuruhusu hili hivi hivi. Jipange, haleluya. Kaa chini ya mkono wa Bwana. Bwana yuko hapo, macho yake yako hapo, anakuangalia unachukua hatua gani, maana ameruhusu kwa makusudi. Haleluya. Ni rahisi kuimba pambio kukiwa na raha, ni rahisi kumtukuza Yesu kukiwa shwari, lakini mambo magumu yanapotokea, mtu anafika mahali anageuka. Sasa wokovu gani? Ni Mungu gani huyu ninayemtumikia? Kama Mungu anaweza karuhusu haya mabaya, manake sasa Mungu yuko wapi? Anaanza kunungunika, anaanza kulalamika. Sikiliza, yaje majaribu, shukuru Mungu, mwambie Bwana, yamkini katika hili kuna kitu nataka kunifundisha. Kaa kwenye magoti ya Jehova, muulize Mungu, haya mabaya yamekuja kwa sababu gani? Mungu atakusemesha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna njaa, Mungu tu Yusuf anateseka ili ndugu zake wapone, maana mbele kuna njaa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Asema mliniuza, lakini sio ninyi, ni Mungu alinipeleka. Amen. Amen. Ninaongea na mtu hapa, unapitia mambo magumu japo umeokoka, umefunga, umeomba, haviombeki, umefika mahali umekata tamaa, unajifikiria uko njia panda, unasema hivi kweli mimi nimeokoka? Umeokoka kweli, ndio maana unajaribiwa. Wasiookoka hawajaribiwi, na kama wamejaribiwa hawana tumaini. Wewe unalo tumaini kwa Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa Mungu anaweza akatumia mateso kukupeleka mahali fulani, kukupeleka kwenye kiwango fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache Mungu kwa sababu ya mambo magumu unayokutana nayo. Tunamwona mtu mmoja anaitwa, lengo lake ni kuwafanya watu wake wanyenyekee, waweke tumaini kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anaruhusu majaribu. Ndio maana sikiliza, watu kunapokuwa shwari sio wengi wanaofunga. Watu kunapokuwa shwari sio wengi wanaomtafuta Mungu. Watu wengi wanapokuwa kwenye dhiki ndipo wanatafuta Mungu yuko wapi. Haleluya. Ndipo wanapojua hata kufunga, hata kama hawakujua watajifunza kwa lazima, maana Mungu anataka watu wake wajinyenyekeze kwake, waweke tumaini kwake aliye juu ya maisha yao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hataki uzembe juu ya watu wake. Kwa akikuta unajisahau sahau, analeta jaribu ambalo litakulazimisha hata kama ukupanga maombi ya kufunga uingie kufunga. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ulikuwa hujui kuomba, utajifunza kuomba lazima. Uwasomi watu wa Ninawi, Nasema walipopatwa msukosuko, ile meli inataka kuzama, kila mtu alimuomba Mungu wake, lakini walipanga maombi? Hapana, jaribu liliwalazimisha kila mtu atafute Mungu. Kiongozi anasema kila mtu akamwombe Mungu wake, labda hii meli itatulia. Wakaingia kwenye maombi wote, hata wale ambao hawakupanga kuomba, lakini jaribu limewalazimisha waingie wamtafute Mungu. Haleluya. Bwana Yesu sasa, kupitia majaribu Mungu anashughulika na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuko hapa hatujamjua Mungu. Wengi tunamfahamu Mungu. Ndio maana hata mambo ya Mungu tunaweza tukachukulia ya kawaida tu, kwa sababu hatujawahi kukutana na vitu vya ajabu. Lakini watu waliokutana mambo ya ajabu, mambo yaliyohatarisha maisha yao, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi hawafanyi mzaha na Mungu. Haleluya. Akikumbuka Mungu alikomtoa, akikumbuka Mungu alivyomuokoa na hatari, hawezi kufanya mzaha na Mungu. Lakini kama hukuwahi kukutana na chochote, Mungu ni wa kawaida tu. Utasali kawaida tu, utaenda kanisani kawaida tu, utaamua leo niende au nisiende, maana hakuna kinachokusumbua. Wakati mwingine Mungu anaruhusu, akikuta una tabia hiyo na anakupenda, analeta suru. Kanisa linamtegemea, kwaya inamtegemea. Siku moja akaenda kwa mchungaji, akamwambia, mchungaji, naomba niombee nipate kazi. Mchungaji akasema sawa, ngoja nikuombee Mungu akupe kazi. Alipomwombea, alipopata kazi, hawakumuona tena kanisani. Saa ya ibada hayupo, yuko na mambo yake. Na wakati ibada ni saa 10, kazini anatoka saa 9. Kwa kitoka kazini hana mpango wa kwenda kanisani, anaendelea tu na mambo yake. Mchungaji anapiga simu, uko wapi? Ah, mchungaji niko busy. Jumapili kama leo haonekani ibadani, sifa inapwaya. Wanakuwa wanaanza kufikiri nani sasa atapiga? Hayupo. Kama atakuja, atakuja kwa kuchelewa. Siku moja mchungaji akafikiria akasema, ina maana kazi imesababisha aache na huduma ya Mungu. Akasema sasa ngoja niombe wamfukuze kazi. Akaambia Mungu, nilimwombea huyu kijana apate kazi, lakini alipopata kazi huduma yako imesimama, simuoni tena kanisani.
Naomba kesho akienda kazini wamfukuze ili arudi kanisani kufanya kazi. Yule kijana anaenda tu ofisini, wakamwambia kwanzia leo kazi yangu. Nimekosa nini? Wakamwambia tumeona tu upumzike. Siku hiyo ilikuwa siku ya ibada. Akwenda kukota linyoka moja kwa moja kanisani. Na alipofika hakusema kama wamemfukuza kazi. Kawa siri yake. Baada za katikati wakashangaa yupo kanisani. Mchungaji kumbe anajua, akakaa kimya. Jumapili amewahi Sunday school. Yupo hapo kwenye Sunday school anasikiliza. Sifa zinaanza, ameshika gitaa. Baadaye akaenda kwa mchungaji, niombee nipate kazi. Akamwambia kazi. Akamwambia mbona nikuombea ulipata kazi? Akamwambia walinifukuza. Akamwambia niliomba Mungu akufukuze ili urudi ufanye kazi ya Mungu. Sasa sitakuombea mpaka ushike adabu, kwa sababu tulipokuombea ukapata kazi ukaacha na kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yule kijana alianza kuwa mwaminifu, lakini maisha magumu, hana hela. Akaambia mchungaji, niombee saizi nikipata kazi sirudi tena, nitakuwa mwaminifu. Mchungaji ikabidi aombe leo ili apate kazi yule kijana. Alipopata kazi akurudia tena ule mchezo. Akitoka kazini moja kwa moja kama ni siku ya ibada kanisani, akasema na mimi ndio nilivyokuwa nataka. Sikiliza, wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo mabaya ili turudi kwenye njia. Anapoona njia yake tumeacha, Mungu anaruhusu chochote, yaani chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Mtwikeni yeye fadhaa zenu. Haleluya! Mungu anapenda sisi watoto wake tuwe na ushirika naye. Haleluya! Kwa wakati mwingine anaruhusu mabaya ili tumtafute, ili tuombe, ili tuende mbele zake. Haleluya! Mungu
Soko ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Iko nguvu ndani ya jina la Yesu, uko uweza, yako mamlaka katika jina la Yesu. Pokea uwezo na nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe, mkono wa Bwana ukawe juu yako. Rabashakata
Hemasakaraba.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, napiga kila nguvu, toka shetani,
Hutafunga ubiti na kuapisha kwa jina la Yesu aliye hai. Huna mamlaka katika jina la Yesu. Bebeni kule, bebeni kule, bebeni kule. Rabashaka, rabashaka,
kila nguvu za giza, kila nguvu ninaachilia mamlaka, napiga kila nguvu za ufalme wa giza, toeka pepo ya kuzimu, mamlaka ya kuzimu, toeka na ushindwe juu ya madhabahu. Uko Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uko uweza wako, ziko nguvu zako mahali hapa. Onekana Kristo, jidhihirishe mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Ninaachilia uwezo na nguvu zako
Na masakata katika jina la Yesu. Neema ya Kristo ikawa juu yake. Kila jaribu, kila tabu, kila shida ikayeyuke,
toka
mapito ya kila namna
kwa jina la Yesu. Hali yoyote ngumu waliopita wana wako Baba, zikayeyuke. Yesu kafanya njia
na makasakara,
kafanya njia juu ya watoto wako, kaonekanie na kujirisha kwa jina la Yesu aliye hai. Mkono wako ukamguse mtu, onekana juu yake, kila kazi za shetani zikaharibiwe katika jina la Yesu. Kila roho iliyo kinyume na ipiga na kusababisha Yesu aliye hai. Pokea neema na baraka, nguvu za Yesu zikae juu yake. Toka adui shetani, adui unayeonea maisha yake.
Sabatike katika jina la Yesu. Kila roho inayotenda kinyume na ipiga na kuisambaratisha, itoke na kuacha maisha. Uko hapa Bwana mwenye kuponya na kutenda maajabu, dhihirika juu ya watoto wako, onekana juu ya watoto wako, kajidhihirishe Mfalme, kazi zote za pepo na zipiga na kusambaratisha katika jina la Yesu. Ramaskata, katika jina la Yesu aliye hai, mkono wako wenye uweza ukamgusa vitu, kutana na haja moyo wake, kutana na maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea muujiza leo, njia ifunguke, mlango ufunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Kila nguvu za pepo zinazofunga maisha yako katika jina la Yesu, pokea neema na kibali na nguvu za Mungu zikawe juu yako. Ramasakara vikamasakara robosekeremanda, katika jina la Yesu nauliza nguvu yako Yesu yenye kutenda maajabu ikawe juu ya mtoto wako. Onekana Bwana, jidhihirishe juu ya maisha ya watoto wako, kaonekane Mungu, kajitukuze juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea neema na kibali kwenye maisha yake. Rabasakata basakata, kwa jina la Yesu, kila roho inayotenda kazi kinyume kwenye maisha yake na ipiga na kuisababisha itoke na kuacha maisha yake katika jina la Yesu. Pokea neema na kibali na nguvu za Mungu zikawe yake kwa jina la Yesu. Toka adui ya maisha yake. Ramasakata, kwa jina la Yesu. Toka adui, achia maisha yake, milango ya baraka ifunguke. Baba, kamuonekanie mama huyu, kajidhihirishe kwenye maisha yake, ijulikane Mungu anayekutumikia. Baba, kaonekane na kujidhihirisha, mkono wako ukawa juu yake kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu ninakwenda kinyume na kazi zote za shetani, pepo wa kuzimu ashindwe milele, kila nguvu za kuzimu nazipiga juu ya mama huyu, akajaliwe kuwa na afya njema. Pepo aina zote toka achia maisha yake, funguka tangu sasa katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako na kibali chako kikaa pamoja na mtoto wako, akapokea neema na kibali, baraka zako Mungu zikaambatane naye katika jina la Yesu. Pokea tangu sasa. Robo sekere. Mungu mwenye kutenda maajabu, kaonekane Baba juu ya mama huyu, kajidhihirishe, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mkono wako ukawe juu ya mama huyu katika jina la Yesu. Roho safi. Asante Bwana. Asante Yesu.
Amen. Hebu simama, simama tukaahirishe ibada. Tuonane ibada ya pili. Ibada ya pili inakuwa saa 10. Usikose kwenye ibada ya saa 10. Na wakati basi, hebu nimwite Amos aweze kuahirisha ibada kwa maombi. Kama yako matangazo tamalizia.
Tuombe. Baba.